Mzee Baba, tuko na mtu mkubwa jua kama vile Wasijo Kiz, lakini tapenda kidogo na tuambie machache.
Wasijo Kiz.
Yep. Hapa mkisikia Kiswabembe mjue ni mimi mzee wa Uswabembe ndo naongeaga, right? Labda ndo ataongea kile Kiswahili cha UTZ ambacho mnataka Kiswabembe, msicheke wala kutag. Sasa ndo mambo yangu ya ukwe. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, c'est fresh.
Ya Wasijo tuambia ni mambo fresh, ila tunataka kumjua Wasijo kwa sasa. Watu wako wanatuambia eti tumesikia ile Tandale. Katika ngoma hilo ile Tandale, wewe umeona mafanikio yapi na umefurahia kiasi gani au umeona imeingiaje mtandaoni?
Yeah, make to I'm very happy na bonge la furaha kufuatana na ngoma yangu gisi inavyoendelea na kuwa vizuri tuseme. Ya ngoma inaendelea kuwa vizuri na nashukuru sana mashabiki wa fans pamoja na record label yangu nzima ya Gapawa, pia bila kuacha timu yetu au jina kamili ambayo ina Afro East Flavor ya hapa USA, industry yetu ya hapa Marekani. Hicho ni kitu cha kwanza naweza nikawashukuru kwa kuzidi kutupush na kutupa nguvu. Yeah.
Ya poa poa, tumesikia umesema una kundi ya Ga Power, lakini kwenye ngoma yako tumepata kusikia kuna sauti za watu kama vile Emoda na Folo Kapulu Mate, lakini hatujawahi hatukusikia sauti ya mtu mwingine wa kundi yako kama kisi ulituambia huko chini ya Ga Power. Kwa nini hakupenda kuwashirikisha nao wawe ndani?
Yeah, I make to hiyo ile ni collabo na collabo, so licha nishirikishe wana Gapa Production now. Yeah.
Lakini hakuwashirikisha hata kwa jambo lolote katika ngoma lako au katika kazi yako?
Ah, kuwashirikisha nimewashirikisha kwa sababu hadi kuanza kuandaa ngoma hadi kumalizika, ujua wana mchango mwingi sana hadi ngoma ikamilike.
Ya hivi kabisa kama ulivyotuambia tu kuiandaa hadi kamilike kuna mchango hivi. Kulikuwa mchango upi wa kuandika mistari au wa maneno au vipi? Tuambie hapo kidogo.
Ah, make to idea ya tunaweza tukasema ni vingi sana ambao naweza nikazizungumzia. I make to sijui kama naweza nikamalizia wapi. Kwa hiyo ndio hivyo, right.
Ya tunavyomjua Wasijo ni mtu ambaye anatoa ngoma nyingi za Kiswahili na kwenye mambo fulani, lakini tukashangaa umekuja na ngoma fulani hivi ile Tandale, yani kama vile tukikumbuka vizuri ile Tandale ni Kifaransa kama sisi najua kipindi tuko school tulikuwa tukiimba hizo nyimbo. Hiyo idea baba umetoa wapi? Na wewe tayari ndio ushakuwa huko au ni wale watu wa kambini ndio walikusaidia mawazo au vipi?
Ah, hapana. Kuhusu idea ya ile Tandale ni idea yangu mwenyewe ambayo nimeitoa. Ile Tandale tuseme ni kitu ambacho nimekumbushia. Yaani nilikaa chini nikaangalia naweza nikafanya kitu gani ambacho watu wanaweza wakakipenda na wakakifurahia. Angalia kwanza, kumbuka tulipotoka, tumetokea wapi. Kwa hiyo ile Tandale tuseme ni idea tu ambayo ilinijia tu, nikaona hii ngoma ninaweza nikaifanya binafsi au la. Ndio nikaona naweza nikatimba na miamba hipi ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye ngoma hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya idea ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe, sijashirikishwa na mtu kufuatana na idea ya ile Tandale. Yeah.
Naona tuko hapa msibani, watu wanakuwa kama vile wanasahau kazi yao kuzika, kila mtu inakuwa ni Wasijo Wasijo ile Tandale ile Tandale. Hivi unataka kutuambia watu hao wasubirie nini au wasubirie matokeo yapi baada ya ile Tandale? Watapata kitu kikali kama hichi au ndio tena Wasijo utashuka down au ndio utapanda zaidi?
Ya naweza tu nikasema ngoma zipo nyingi sana. Na comment, so mimi sijioni bali wenyewe ndio wananiona na wanaona kazi zangu. Kwa hiyo tusubiri tuone kazi itakayokuja itakuwaje. Yeah.
So kama kisi unavyoona comedy kwa ngoma zako, sio comedy, comment, I'm sorry jamani, niliwaambia mimi ni mzee wa Kiswabembe, kwa hiyo yapita hiyo. Ni kama vile tunataka tuambie kama vile unavyoona zile comment pale kwenye video zako au katika mambo yako, unakuwa unajisikiaje na unazionaje zile comment? Sababu kuna zingine zinasema eti Wasijo sijui kabebwa kwenye mziki, yeye mwenyewe kaimba tu ile Tandale alafu hajafanya mambo makubwa pale. Wewe hiyo unasikiaje?
Ya tujue mziki ni nini. Hicho cha kwanza naweza nikasema ngoma tumeimba watu watatu. Na kama ngoma tumeimba watu watatu, tumegawana vipengele. Huyu anaimba kipengele fulani kuanzia hapa hadi hapa, mwingine anachukua kipengele fulani hadi hapa. So sisi wote tuingiliane kwenye majukumu, hapana. Yaani pale vile kila mtu amesimama kwenye majukumu yake mwenyewe binafsi. Yeah.
Tunamsikia Folo ni mkali sana wa kuandika mistari na tunasikia pia Emoda ni mzee wa kuandika mistari yake. Hivi katika ile ngoma wewe ndio umeandaa kila kitu au kuna wamekusaidia kidogo kama vile ukampatia Folo sijui nataka unisaidie hivi ukamwambia Emoda naye pia kusaidia hivyo, au yote ni ujanja wako tu umetumia mwenyewe na peni yako kaandika ukapatia tu mirejesho nini?
Kuhusu tuseme mimi nimetoa idea na ngoma na ile verse yangu mimi mwenyewe tu binafsi. Tuseme ile ngoma ni ngoma ambayo imepigwa sana ki freestyle. Yeah, ni ngoma ambayo imepigwa ki freestyle, sidhani kama kuna mtu ambaye alienda nani kwenye daftari, sidhani. Yeah, ila ni ngoma ambayo imepigwa freestyle, yeah.
Ya Wasijo Kiz anatusanusha kwamba ngoma yake haikuandikwa kwenye mistari wala haijaandikwa. Ni ngoma ambayo kila mtu amefanya tu freestyle. Mimi sijui freestyle nini. Ningetaka kidogo awaeleweshe. Labda sio mimi tu. Au vipi? Hiyo freestyle inakaje kaje hivi?
Ya, tunasema freestyle ni ngoma, yani kukutana na studio pale pale, yani kitu kinatokea pale pale studio. Unaweza kwenda na idea, sawa? Idea nitaimbia kitu fulani. Sawa? Kile kitu kimeshaandaliwa, nimeimbia kitu. Sasa verse yangu nitaiandaje? Ah, kuhusu hii verse inabidi niende hivi, niende hivi, niende hivi ili iendane na ile nini? Na ile idea ambao tuseme idea ya wimbo ya. Tuseme hivyo, right?
Ya, tunataka kujua kwa sasa, tunajua Kiz ni mtu ambaye tabiriki, analeta vitu vya kila aina aina. Tunataka tujue hivi Wasijo Kiz, baada ya hiyo ile Tandale utakuja na ngoma ya aina gani? Sababu kuna watu ambao siku hizi wanapiga zile mapiano, kuna hao ambao wanaimba tu kawaida kama kawaida, na wengine wanaimba hadi kibembe. Sijui kama utatuletea aina gani ya ngoma.
Ah, ngoma ambayo inakuja ni ngoma tu kawaida kama ile Tandale. Sidhani kama itakuwa zaidi au la, kwa sababu kila kitu kina upepo wake na kila mtu ana muono wake. Siwezi nikatabiri mimi eti ngoma itakuwa hivi, ila tu natarajia tu, nawaambia tu mtarajie kitu kizuri kutoka kwangu. Ngoma itakuwa kali kuzidi hata ile Tandale, nikifikiri hivyo ya. Ila ni collab nyingine, kwa sababu mwaka huu naona kwanza nipenyeze kwanza.
Yapo hapo hapo kwenye collab. Ulituambia tu ni collab, ni collab ya kutokea hapa hapa au tena utachukua tena kutoka Mamtoni kule hapo hapo tunapaita TZ? Kutatoka mtu mwingine au ni hapa hapa nyumbani?
Hii ngoma ambayo napenda ni posti ambayo itafanyiwa video ni ngoma ya mbele ya ile Tandale. Ni ngoma ambayo nilianza kuiandaa mapema sana tokea ile Tandale, bado hata idea ile Tandale. Ila nilizima kwanza tu kidogo, nilizimia data kidogo ili kuona ile Tandale ilivyokuja, nikaona kwa kufanya nifanye kwanza hivi. Ndio maana nilikuja na ile Tandale, lakini ni collaboration ambayo nimefanya tena na ndugu zangu ambao tulikuwa nao pamoja pale kambini. Yeah.
Kwa hiyo watu tena wategemee kitu kutoka kambini, kwa sababu unajua watu wanajiuliza hivi, kwa nini Wasijo Kiz au watu ambao tuko nao huku wanaacha wasanii wengi huko afu wanaenda kule Mamtonga kule TZ nini? Hiyo inakaje kaje hadi ushuke kule uache huku nyumbani?
Ya bro, collaboration za huku ya zipo na za kule pia zipo. Wote ni wasanii, hauwezi ukabagua msanii, hapana. Unaona? Wote ni wasanii.
Tandale, tandale à la maison, il est tandale, tandale à la maison.